Leo ni siku ya furaha na kama mnavyoona tumempokea mkuu wetu wa mkoa mpya. Jana aliapishwa na Mheshimiwa Rais, na kwa kweli kwa niaba yenu nipende kuchukua nafasi hii kukukaribisha mkuu katika mkoa wako wa Tabora.
Asante sana.
Nimepita hapa kukutambulisha kwa timu hii kwa sababu najua haitapata nafasi nyingine, kukuambia kwamba hawa ndio ambao mimi nakukabidhi.
Asante.
Kwa maoni yangu hawa watu watakusaidia sana katika masuala yako ya kiutawala hapa.
Asante.
Nichukue nafasi hii kusema mbele ya mkuu wetu wa mkoa ndugu yetu Philemon Doctor, kusema kwamba hao watu unaowaona mbele yako ni watu ambao walikuwa ni msaada mkubwa sana kwangu. Niliona kwamba nisikuache hivi hivi, walau watambue, na wakati ninapokukabidhi sasa mkoa wa Tabora, hawa ndio wazee ambao kama Musa aliambiwa kwamba utawakuta wazee huko, ndio hao unaoona mbele yako hapa.
Asante sana.
Napenda kuwashukuru sana na kusema asante sana wana Tabora kwa namna tulivyoshirikiana katika jitihada zetu za kuleta maendeleo katika mkoa wetu wa Tabora. Kwa namna ya kipekee nichukue nafasi hii kumshukuru sana rais wetu, rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. John Pombe Magufuli, ambaye alinipa heshima kubwa ya kuongoza mkoa huu katika kipindi cha miaka 5. Nitakachofanya ni kuendelea kumwombea rais wetu ambaye ni mbeba maono, ambaye amepandisha chati yetu, ambaye sasa dunia inafanya tujulikane kwamba tuko. Muombea kwa Mwenyezi Mungu ili maono yake yazidi kukua na aweze kuwaendeleza Watanzania. Na katika kipindi hiki ambacho tunakwenda katika uchaguzi mkuu, wana Tabora, nina hakika wote tutasimama imara kumuunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tuendelee kumwombea rais wetu. Lakini kwa namna ya kipekee niseme kwamba huyu sasa ndiye mtu aliyeteuliwa na aliyechaguliwa na Mheshimiwa Rais kwamba aje akachukue kijiti kutoka kwangu. Na mimi nawaomba ndugu zangu, ule ushirikiano ambao mlinipa mumpe ndugu yetu mkuu wetu wa mkoa mpya ambaye ameteuliwa hivi karibuni. Mimi mkuu, neno nalokuachia ni lile la Zaburi ya 121 linalosema, nitayainua macho yangu juu niitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utatoka kwako wewe Bwana uliyeziumba mbingu na nchi. Wakuu wangu wa wilaya, nawashukuruni kwa kazi nzuri mliofanya ya kuniunga mkono na kunisaidia katika nafasi yangu. Wakurugenzi watendaji, nawashukuru sana kwa kazi nzuri mliofanya. Maaskofu, mashehe, wakuu wetu wa vyombo kwa maana kamati ya usalama ya mkoa na wale wengine wote ambao tumefanya kazi wote, makatibu katika taasisi mbalimbali za kidini na taasisi zote zilizoko katika mkoa wetu wa Tabora, nina washukuruni sana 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 kwa msaada ambao mmenipa. Wakurugenzi watendaji mmefanya kazi nzuri, na wote wote kabisa siwezi kuwataja. Mungu awabariki. Nitakachofanya nitakuombeni kwa Mwenyezi Mungu. Na nyinyi wakati huu mimi sasa ninapokwenda ninakuretire, msisahau kuniweka mikononi mwa Mungu.
Nitumie fursa hii kwanza kuwashukuruni sana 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 kutoka dhati ya moyo wangu kwa kuja kunipokea. Kwa kweli hii imenitia moyo sana. Ushirikiano huu mlionionyesha kwa kweli umenipatia somo kubwa sana kwamba Aggrey Mwanri alijenga misingi mizuri sana katika huu mkoa ya umoja na mshikamano, teamwork, lakini kuheshimiana na kumtanguliza Mungu mbele. Ndio maana mnaona katika maneno machache aliyoyasema hajamsahau Mwenyezi Mungu, na neno lake la mwisho alilonipatia ni hilo ambalo kwa kweli ni kumpeleka Mungu mbele katika utendaji wetu wa kila siku.
Amina.
Mimi niwashukuru sana, niwapendeni sana. Nitakachowaahidi ni ushirikiano, lakini utumishi wenye nidhamu, maadili, uzalendo na ubunifu wa hali ya juu, ili yale mazuri ambayo alianzisha Aggrey Mwanri na nyie tuyapeleke mbele zaidi, tukajenge hii Toronto aliyokuwa anaita
Toronto oye.
ya kisasa zaidi, ambayo kwa kweli ina reflection ya Tanzania hii ya uchumi wa kati, ambao kwa kweli kama nchi tumeingia tarehe 21 Tarehe 1 Julai mwaka huu 2020 kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Niwahakikishie tuweni na amani. Tabora ni yetu. Tabora ina historia kubwa ya ukombozi na harakati za ujenzi wa nchi yetu. Nyie ni mashahidi. Huu ni mkoa mkubwa, ndio mkoa mkubwa kwa ukubwa kwa Tanzania nzima, lakini ni mkoa wa kipekee sana. Mchango wake kwa taifa hili katika nyanja zote za kiuchumi, za kiustawi na maendeleo hautiliwi shaka. Kwa hiyo tupigeni kazi. Mimi ni mtu wa kazi, lakini mimi ni mtu mwelewa, mtu simple, mtu wa interactive, lakini pia huwa ninasimamia sana haki, zaidi haki za wale wanyonge. Kwa hiyo tupigeni kazi.